The One Thing cha Gary Keller. Kila mafanikio makubwa duniani yana siri moja ambayo mara nyingi haizungumzwi kwa sauti ya juu. Siri kwamba mafanikio sio matokeo ya kufanya vitu vingi, bali kufanya kile kimoja ambacho kina nguvu ya kuweza kusogeza milima. Hilo ndilo Gary Keller analileta kwenye The One Thing, wazo rahisi lakini lenye uwezo wa kuweza kubadilisha maisha ya mtu yeyote anayeamua kulitumia. Katika dunia ambayo watu wanashindana kwa kufanya mambo mengi, lakini kitabu hiki kinatukumbusha kile ambacho mara nyingi tunakipuuza, kwamba kila wakati kuna jambo ambalo likitimizwa kwa ufanisi linageuka kuwa mlango unaofungua milango mingine. Ni kama ule msemo wa Confucius unaosema kwamba "He who chase two rabbits catch none." Na ndivyo maisha yetu yalivyo, tunakimbiza sungura 10, tunarudi mikono mitupu. Gary Keller anatupa swali la dhahabu, swali la kutafakari kila siku. Ni kitu gani kimoja ambacho nikikifanya sasa kitafanya kazi katika maisha yangu yote au siku zangu zote ili kuniletea matokeo bora? Hilo sio swali tu, ni dira. Dira inayokulazimisha kutazama malengo yako, ndoto zako, uwezo wako na madai ya dunia yanayokuvuta kila kona, halafu kuchagua moja inayoweza kuleta matokeo makubwa kuliko yote. Tunapofikiria swali hili kwa undani, tunagundua kwamba sababu kubwa inayotufanya tukwame si ukosefu wa uzoefu, si ukosefu wa elimu, bali ni kelele za maisha zinazotufanya tuguse kila kitu bila kukamilisha chochote. Tunakuwa kama mtu anayejaza ndoo kwa maji ya mvua wakati kuna chemichemi chini ya mguu wake, lakini hachimbi kwa kina vya kutosha. The One Thing inatukumbusha kwamba mafanikio sio suala la bahati, ni suala la nidhamu ya kurudia jambo moja kila siku mpaka liwe tabia, mpaka liwe mvuto, mpaka liwe utambulisho wako. Kama alivyoandika Aristotle, "We are what we repeatedly do. Excellence then is not an act but a habit." Na mfano wake katika maisha halisi ni rahisi. Kama unataka kujenga biashara, chagua jambo moja muhimu zaidi, labda kuongeza mauzo, kutengeneza bidhaa bora au kujenga mfumo. Kisha litafutie muda wa kipekee usioguswa na kelele za dunia. Huu ndio muda ambao Gary Keller anauita time blocking, muda mtakatifu unaozuia dunia isikuingilie unapojenga mustakabali wako. Kwa sababu ukweli ni huu: hakuna mtu aliandika historia kwa kufanya vitu vidogo vidogo kwa kuvuta subira ya dunia. Historia iliandikwa na wale waliokuwa na ujasiri wa kusema, leo nafanya hili moja na nalimaliza. Na unapolichagua wazo hili ukaliweka kwenye maisha yako ya kila siku, iwe ni katika kazi, biashara, mahusiano, afya, utagundua jambo moja la kushangaza. Unapochagua lile linaloleta matokeo makubwa, kila kitu kingine kinaanza kujipanga chenyewe kama domino. Gary Keller anaita hii the domino effect of success. Domino moja ya kweli ikidondoshwa inaweza kuwa na nguvu ya kuweza kuangusha makumi, mamia na hata maelfu ya domino nyingine. Lakini zaidi ya yote, kitabu hiki kinatualika kwenye ujasiri wa kusema hapana kwa vitu visivyo na umuhimu, kwa sababu kila ndio kwenye mambo yasiyo na uzito ni hapana kwenye ndoto yako kubwa. Ndio maana mwandishi anatuonya kwamba adui mkubwa wa mafanikio si uvivu, bali ni ubize tunaonekana kufanya kazi lakini hazizalishi matokeo. Mwisho wa yote, ujumbe wa The One Thing ni mwaliko wa kuweza kubadili fikra. Chagua lengo moja, chagua hatua moja, chagua muda mmoja wa kulifanyia kazi na uone jinsi dunia inavyonyooka mbele yako, kwa sababu wakati mwingine safari ndefu ya maisha inabadilishwa tu na uamuzi mmoja wa kufanya kile kimoja kinachobadilisha kila kitu.